Katika makala iliyotangulia, msikilizaji wangu, utakumbuka tulikabidhiwa barua za kuwajulisha wazazi na walezi kushiriki kikao cha Jumatano cha Aprili 27 katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, huku afisa elimu wa jiji hilo Mwalimu Abdul Mbegu akituelekeza masharti kadhaa wakati wa kushiriki kikao hicho, ikiwemo mavazi. Binafsi nilijiandaa na kuzisaka sare zangu za shule ambazo zilikuwa kaptura ya polyester grey na shati jeupe la mikono mifupi. Nilipokuwa najaribu kuzivaa sare hizo, zilikuwa tayari zimenibana mno, maana zilikuwa zimekaa miezi 7 bila ya kuvaliwa. Haikuwa na namna, nilizifua vizuri na kuzipiga pasi ili ziwe tayari kwa kikao, huku nikimjulisha mzazi wangu juu ya kushiriki kikao hicho. Nilipomkabidhi mzee wangu Francis Fidelis Makwega wito, alinijibu ndio.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Baadhi yenu mtakumbuka safari moja jamaa wa Kenya wakina Tom Mboya hawa walikuwa wana mashtaka, walishtakiwa. Tukasema tuwasaidie hapa, tuwasaidieje hawa? Tufunge. Tukaiomba nchi nzima kufunga siku hiyo, tufunge. Tukafunga. Tukafunga siku hiyo baada kula. Na siku hiyo ya kufunga tuna mkutano Bagamoyo. Tumekwenda Bagamoyo kwenye mkutano. Saa kama hizi tumeanza mkutano. Tumeshaanza mkutano saa kama hizi. Tumeendelea mpaka labda saa 12 au kabla ya saa 12. Kabla ya saa 12 tumemaliza mkutano. Tumekwenda kwa mzee Mohamed Ramia marehemu. Tumekwenda kwake, ndipo tulipofikia sasa. Niwaambia mzee, Shehe, una afro? Akaniambia kwa nini unataka afro? Nikasema kichwa kinaniuma kweli kweli. Ya kichwa kinaniuma sana, nipatie afro. Akaniambia afro ipo lakini huna haraka, hebu subiri kwanza. Tukasubiri mpaka saa za kufuturu zikafika. Tukafuturu vizuri tukesha. Akaniambia bado nataka afro? Nikamwambia hapana, kichwa kilikuwa hakiniumi, kumbe kichwa kinaniuma kile kwa sababu ya njaa.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Siku hiyo ilipofika, tukatoka zetu Mbagala hadi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tukapokelewa na makarani wachangamfu wa ofisi hiyo na kuonyeshwa benchi la kukaa sisi pamoja na wazazi wetu kando ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam iliyokuwa juu gorofani.
Wake up and turn I loose, for the rain is falling. Got to have Kaya now. Got to have Kaya now. Got to have Kaya now, for the rain is falling.
Tukiwa katika benchi hilo nilikutana na wenzangu kadhaa akiwamo Aaron Sifuni, Rubua Mustafa, Lucas Mganga na binti mmoja wa Kisutu. Lakini sikuweza kumuona Mohamed Said Mzukis ambaye tulikuwa naye katika shauri moja. Tukiwa katika benchi hilo alipita mama mmoja mtu mzima sana akiongozana na mzee mmoja wa kimo cha kawaida aliyekuwa amevalia kanzu nyeupe na makubazi akitembea taratibu kana kwamba hataki. Mzee huyu alipokuwa akija upande wetu alikutana na watumishi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam waliokuwa wakimtania na kucheka sana kutokana na ucheshi wake.
Mzee huyu alifika pale tulipokaa sisi na wazazi wetu, akatusalimia sote kwa kutupa mkono. Akasema, hawa ni vijana wangu, mmekuja, poleni sana. Wazazi tambueni kuwa mtoto akiumia mkono haukatwi bali huoshwa tu. Sisi ni wazazi, sasa ndio tunakwenda kwenye kikao. Katika benchi hilo mwenzetu Lucas Mganga alikuwa mkubwa kwetu na alitakiwa kumaliza kidato cha 4 mwaka 1993. Kumbuka huu ni mwaka 1994, wenzake walishafanya mtihani na kuhitimu wakisubiria matokeo ya kidato cha 4. Kama nilivyokueleza katika makala zilizotangulia, ndipo akapata matatizo yale. Ndugu Mganga akatuuliza, mnamfahamu huyo mzee? Tukajibu hapana. Akasema huyu anaitwa Ibrahim Raha, maarufu kama Mzee Jongo wa michezo ya Radio Tanzania. Tukamjibu kweli, tumeisikia sauti yake, hata alipokuwa akipita alikuwa akiitaniwa na watumishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu ya vichekesho vyake. Hayo tuliyasema. Yeye ni miongoni mwa wajumbe wa bodi ya rufaa ya elimu ya mkoa wa Dar es Salaam. Pia ni mwenyekiti wa wazazi wa mkoa wa Dar es Salaam, jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi. Haya anasema Lucas Mganga, huku sie tukimsikiliza tukiwa katika benchi, huku jina linaitwa, kisha unaingia ukumbini wewe na mzazi wako.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Maana si lazima tumtoe rais wetu kutoka mahala fulani, kwamba atatoka mwezini, atatoka Bukoba siku moja katiba itavunjwa. Tutaanza argument hizi, baada ya kumdhibiti tutaanza argument hizi, Wahaya hawa na sisi wengine bwana tuko mbali mbali kabisa sisi. Ndio. Ndio. Sasa hizi si argument za maana. Ndio. Sasa mtaendelea hivyo hivyo, mtaendelea hivyo hivyo mpaka lini? Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Hilo nakubali. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tusiogope. Mkianza mkiwa na woga, I promise you mtatawaliwa dictators. I promise you. Mkiogopa ogopa namna nyinyi wabunge nani wote mkiogopa ogopa mnasema mzee wanakuwa wakali. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Tukasikia Lucas Mganga. Kesi ya Lucas Mganga ilikuwa kubwa. Ilidaiwa kuwa walikuwa na majani makavu mfukoni yanayodaiwa kuwa ni madawa ya kulevya wakiwa shuleni na wakiwa wamevaa sare zao za shule. Majani hayo makavu yalipelekwa kwa mkemia kwa uchunguzi na majibu yalikuwa kwamba walikutwa na bangi. Lucas alipoingia kwenye bodi hakukaa muda mrefu, alitoka huku machozi yakimtoka. Tulipomuuliza alijibu kuwa maamuzi ya bodi ya shule yamebaki kama yalivyo na kwamba amefukuzwa shule. Rubua Mustafa akaitwa. Rubua Mustafa na mwenzake mwingine walikutwa na vitabu ambavyo viliibiwa katika store ya vitabu baada ya kuvunjwa siku Tambaza ilipofungwa kwa miezi mitatu na siku ilipofunguliwa shule ambapo wanafunzi wote walijaza fomu ya kula kiapo cha kutofanya vurugu tena. Ndipo store ya vitabu ya kidato cha 5 na cha 6 ilivunjwa na wanafunzi wengine wakakimbilia store hiyo na kubeba vitabu na kutokomea navyo kusikojulikana. Mzigo huo alibebeshwa Rubua Mustafa na mwenzake mmoja. Akaingia yeye na mwenzake, mara wakatoka. Tulipowauliza walijibu kuwa wameshinda rufaa yao na wameambiwa baada ya juma moja waende kuchukua barua za kurudishwa shuleni. Huku yu Rubua Mustafa alifukuzwa akiwa kidato cha pili.
Aliitwa binti wa Kisutu. Binti huyu ambaye jina lake nimelisahau alikuwa amevalia sketi ya rangi ya damu ya mzee, fulana nyeupe na kanda mbili. Akaingia ndani akiongozana na baba yake. Binti huyu alisema yeye anatokea Temeke Mikoroshini. Baada ya muda binti alitoka na wakurudi tena pale tulipokuwepo kuwa tumekaa. Walishuka ngazi jirani na ofisi hiyo na kuondoka zao. Kisha wakaitwa Adeladius Makwega, Aaron Sifuni na Mohamed Saidi. Kwa hakika tukaingia ukumbini, mimi, Sifuni na wazazi wetu. Aaron Sifuni alikuja na baba yake ambaye alikuwa mtumishi wa Wizara ya Elimu wakati huo, lakini Mohamed Saidi yeye hakuwapo kabisa, wala mzazi wake. Tulipoingia ukumbini, mbele kwenye meza walikaa Ditopile Ukiona Ramadhani wa Mzuzuri ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati huo, Abdul Mbegu afisa elimu wa jiji la Dar es Salaam wakati huo, pamoja na wajumbe wengine ambao sikuweza kuwafahamu isipokuwa mzee Jongo na mama aliyekuwa anaingia naye ukumbini wakati tulipokuwa tumekaa katika benchi. Ditopile Mzuzuri alituomba tujitambulishe, sote tulifanya hivyo, nao walijitambulisha majina yao, huku mkuu wa mkoa akijitambulisha majina yake yote manne. Ditopile Kiwaona Ramadhani wa Mzuzuri akasema, karibuni sana ofisini kwangu. Kama wajumbe tulivyojadili rufaa hizi tatu ambazo wazazi mlizileta mbele ya bodi zikiwa na hoja nyingi, hususan rufaa ya Adeladius Makwega. Kwani Makwega ni upi? Mwanakwetu akanyosha mkono, Ditopile akiitika kwa kichwa, kisha akaendelea kuongea. Maamuzi ni kwamba mwanafunzi Mohamed Saidi, mwanafunzi Aaron Sifuni na mwanafunzi Adeladius Makwega wote kwa pamoja warudishwe shuleni mara moja, waendelee na masomo. Bodi ya rufaa inaamini upande wa wazazi hauna hoja nyingine. Haya ndiyo maamuzi na ndiyo maombi yenu, labda upande wa mkuu wa shule. Kama unapinga maamuzi yetu, unaweza kukata rufaa kwa waziri wa elimu ndani ya siku 45 kuanzia utakapoyapokea maamuzi haya kwa barua. Je, unazo hoja? Aliuliza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Ditopile Ukiwaona Ramadhani wa Mzuzuri. Macho yetu sote sisi na wazazi wetu yalimtazama mwalimu wa Jimira aliyemwakilisha mkuu wa shule Mwalimu Tera, huku mbele yake kulikuwa na mafaili kadhaa ambayo yalikuwa yetu. Juu ya faili moja mwanakwetu alipotazama kuliandikwa neno amefukuzwa shule kwa wino wa bluu. Binafsi sikufahamu faili hilo lilikuwa la nani. Mwalimu wa Jimira akasema, kwa niaba ya mkuu wa shule na kwa niaba ya bodi ya shule ya sekondari Tambaza, maamuzi haya tunayakubali dhidi ya wanafunzi hawa watatu, Aaron Sifuni, Adeladius Makwega na Mohamed Said. Lakini wakirudi pale shuleni itaonekana kuwa wanafunzi wanafanya fujo, kisha wanakata rufaa, wanashinda na wanarudishwa shuleni hapo hapo kusoma. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunaomba wahamishiwe shule nyingine za umma.
Biso bana zombi aseka aseka. Jijete jijete yole kibango. Kifono Oya Kibwala Wapi Papa na Yohane Edgar Moprezo Lorisa. Yeah. Akulaya, Sukulaya, Sukulaya, Bale, wow. Alege batabese.
Mwenyekiti wa bodi Mheshimiwa Ditopile Ukiona Ramadhani wa Mzuzuri akajibu, sawa, tumesikia, lakini nataka jambo hili lifanyiwe maamuzi na wajumbe wangu. Haya ni maombi yako. Wazazi, nyie wanafunzi na mkuu wa shule, tokeni nje tufanye maamuzi juu ya maombi haya mapya. Tukatoka nje ya ukumbi. Mwalimu Mwajimira alikuwa amekumbatia mafaili yake kifuani akiwa ameinama, amekaa pembeni peke yake, sisi tukiwa na wazazi wetu tukisubiri kinachojiri baada ya mjadala wao, huku wazazi wetu wakiongea. Baba yangu akaulizwa na mzazi wa Aaron Sifuni, kwani wewe unafanya kazi wapi? Baba yangu akajibu, mimi ni mwalimu wa shule ya msingi Bunge. Baada ya muda mfupi, karani wa Ditopile Mzuzuri, mama mmoja mchangamfu sana, akatuita tena ukumbini. Tukaingia. Mwenyekiti wa bodi ya rufaa ya elimu ya mkoa wa Dar es Salaam ndugu Ditopile Ukiwaona Ramadhani Mzuzuri akasema, mkuu wa shule, tunafanya maamuzi haya kwa manufaa ya shule zetu na watoto wetu wa Dar es Salaam. Tulipompokonya Aga Khan shule ya HH Aga Khan Boys, shabaha ilikuwa watoto wetu wasome, sio kufanya fujo na vurugu, wala sio kuwafukuza ovyo ovyo bila sababu za msingi. Mimi mwenyewe nimesoma Tambaza. Hata hivyo, maombi yako yamepokelewa na katibu wa kikao hiki Mwalimu Mbegu atayafanyia kazi. Wazazi poleni sana, shauri hili limeisha.
Baada ya juma moja nendeni ofisi ya jiji Dar es Salaam mkachukue barua za kurudishwa shuleni watoto wenu. Wanangu mkasome, mmenielewa? Nyie wanafunzi nendeni mkasome. Sisi tukajibu ndio. Tulijibu hivyo huku tumejikunyata mithili ya paka aliyelowanishwa na maji. Mzee Jongo alikuwa akicheka tu tangu hoja ya Wajimila na jinsi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alivyokuwa akiongea katika kikao hichi.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Husbands and wives who are here. May I know who are married here, husbands and wives? Wow. Husbands and wives, what do you see in each other? A gift or a problem? The answer is not clear. Then no wonder there is no mission between husband and wife. If you don't see them as gifts, then wow. Children. Are there children here? Yeah. I think all of us are children. Children, what do you see in your parents? A gift or an ATM card? Parents, parents, what do you see in your children? A gift or a burden? Priests and deacons, what do you see in your bishops? I'm sorry, huh? Religious men and women, what do you see in your religious superiors? Bishops, what do you see in your priests and deacons? Oh, they say problem. No. Gifts, gifts, gifts. Friends, what do you see in a poor person, in a homeless person, in a sick person? What do you see in a person, in someone who differs from you? Like Jesus, let us give a gift of presence to each other. Go to church. Go to Mass with the gift of your flesh, your singing voice, your sweat, your tears, your smiles. Jesus gives his flesh. Why can we not give him and the community the gift of our fleshly presence?
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Tukatoka katika kikao hicho, Aaron Sifuni akaagana na baba yake na mimi kuagana na baba yangu, akanipa nauli na mimi kuambatana na Aaron Sifuni, tukapita Ilala Kota hadi mtaa Pemba nyumba namba 1. Pale tukanywa chai na tukamsimulia kilichotokea mama wa Aaron Sifuni, huku mama huyu akawa anacheka. Kisha mwanakwetu kurudi zake Mbagala.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
You can put it another way. Paddy Smith always went to Mass. He never missed a Sunday. But Paddy Smith went to hell for what he did on Monday. For Paddy Smith, religion means going to Mass on Sunday, 1 hour. But what of Monday, when he is a dock worker, or a civil servant, or a police officer, or a politician? You wouldn't believe it was the same Paddy Smith you saw on Sunday. To see his performance on Monday, to see his performance on Tuesday as the father of a family, the activity, what he does or doesn't do.
Which means as a citizen, zero. And he thinks he's a good Christian. So he's not a good Christian. That's what the council is saying here.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Sikiliza sasa, pwani yasema ukweli huu. Mwanangu Gershoni, mtangazaji wa zamani wa Shuta, unayemnenepesha shetani, Kiti anakonda, kiti anakonda, unawalisha pepo, watu wako wanateseka. Kiti anakonda, kweli anakonda. Ah, mwanangu Gershoni,
Kwa wale wanaokumbuka awali makala haya na nakala za rufaa ilipokuwa inakwenda bodi, baada ya Peter Pinda na Fidelis Mdunda kuikamilisha, baba yangu hakuisaini hadi niliporudi kwa Peter Pinda alipokwenda kuondoa zile nyaraka za mwisho za jina la mzazi na kuweka jina la mlezi. Kumbuka nyaraka ya tano kwa hiyo zile nyaraka karatasi za mwisho katika kila kitabu kile cha kurasa 70, karatasi tano za mwisho ziliondolewa, yani inaondolewa ile ya mwisho ambayo inawekwa sahihi ya mzazi, ziliondolewa na kuwekwa jina la mlezi, ambapo alisaini hii nakala wakili Fidelis Midunda kama mlezi. Swali ambalo unaweza kujiuliza, ilikuwaje baba wa Mwanakwetu hakusaini nyaraka hizo kwa mara ya kwanza zilipopelekwa nyumbani kwake? Jibu lake ni moja tu, ilikuwa ni hofu ya baba yangu kwa namna nyaraka zile zilivyoandikwa kisheria. Jambo hili Mwidunda na Pinda nadhani walilibaini na kulitatua haraka ndani ya siku 45 kabla ya siku za kukata rufaa kuisha, na baadaye akaniongoza mpaka kwa afisa elimu yule wa jiji ndugu Abdul Mbegu na kuzikabidhi. Ifahamike wazi kwa baba wa Mwanakwetu alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi Bunge. Hawa akina Abdul Mbegu walikuwa ni viongozi wake wakubwa kielimu. Mwalimu wa shule ya msingi huyu ni afisa elimu wa jiji. Ditopile Mzuzuri mkuu wake wa mkoa. Kwa walikuwa ni watu wakubwa mno kwa baba. Kwa hiyo nadhani baba alihofia, ndio maana akawa anasita kusaini zile nyaraka 70 zile zilipokwenda kusainiwa kwa mara ya kwanza, ambazo zilikuwa nyaraka 70, kila kitabu kina nyaraka 70. 70 mara 5 karibu peji 300 na ngapi huko. Kwa hiyo ndio maana tulipokwenda kwenye kikao, Ditopile Mzuzuri alikuwa anauliza Adeladius Makwega ni yupi? Maana alipokuwa anaangalia ile rufaa alikuwa anatia mashaka, kwa nini rufaa hii imeandikwa vizuri na imeeleza mambo mengi sana. Kwa hiyo ndio maana unaona hata mzazi wangu alikuwa na mashaka. Je, nini kitaendelea? Subiri makala ijayo. Kumbuka huu ni mgogoro wa Azania na Tambaza, sehemu ile ya 41. Jina langu ni Adeladius Makwega, ninakutakia siku njema.
Rudini kwenye kweli, Unayemnenepesha shetani. Kiti anakonda, kiti anakonda, unawalisha pepo, watu wako wanateseka. Kiti anakonda, kweli anakonda. Amkewe ndugu, angalia maisha yako, usitoe sadaka kwa giza lisilo na faida. Heshima huanza nyumbani, kwa walio karibu, sio kwa sauti za siri zisizo na mwanga. Tafuta njia ya haki iliyo wazi mchana, usikimbilie gizani kwa ahadi za uongo, maana mwisho wake ni majuto na maumivu. Rudi kwenye nuru, ndipo utapata amani. Kiti anakonda, Kiti anakonda, kiti anakonda, usimnenepeshe shetani. Rudi kwenye mwanga,